Hii ni medal ya kidhahabu.
Kanisa la Worship Center mjini Machakos ndo kilikuwa kitovu cha hafla hii. Hafla ya kuwatawaza wahubiri kuendeleza huduma.
Hizi
Waliohusika wakisema imewapa motisha na mwelekeo bora wa kusonga mbele.
Oh, nahisi unajua, nahisi msisimuko kila mahali kwa sababu already that which I desired and that which I never knew, Mungu mwenyewe ameijalia ikawa nayo ni kupewa heshima ya kazi ambayo tumeifanya kwa nguvu na kwa majonzi na kwa njia ambayo sio rahisi. Kwa hivyo nafurahia kabisa, niko na furaha kabisa.
Pia nimesisimuka, nashukuru Mungu sana kwa kuweza kutambua kazi ambayo nimeifanya zaidi ya miongo 4, zaidi ya miaka 40.
Mwenyekiti wa muungano wa wahubiri nchini EAK eneo la Machakos, Askofu Dr. Nicholas Muli akifurahishwa na hafla hiyo. Kwake Afrika ina mazoea ya kuwatuza wanaoaga tu.
In Africa, we honor people who are dead. We honor dead people because of the good work they have done. But here we are honoring when they are alive, at least to give them doctorate, award them, and tell them congratulations for what they have done. And we thank God for what God is doing.
Hata hivyo, amewataka wazazi pamoja na wale wanaohusika katika makuzi ya watoto kuwajibika ipasavyo ili kupunguza visa vingi vya watoto kujitoa uhai na mimba za mapema.
Tunaishi kipindi kigumu pia ambao tunashuhudia watu commit suicide, kujiua na mambo mengi na hali pregnancies. Naomba ya kwamba wazazi na yote wale wote ambao wanahusika tukaweze kuhusika katika kuwa very keen, maanake siku za mwisho, na at least tuachane tabia zingine.